Karibu tena mtazamaji kwenye meza ya michezo ya KTN leo. Timu ya taifa ya mchezo wa voliboli ya kina dada Malkia Strikers iliwasili nyumbani hapo jana usiku baada ya kuandikisha ushindi kwenye mashindano ya dunia ya Grand Prix ngazi ya tatu. Malkia Strikers sasa wanaangazia mashindano ya bara la Africa na vile vile mashindano ya kombe la dunia kule nchini Japan. Lin Wachira anaarifu zaidi.
Kama ilivyo desturi, baada ya matokeo ya kuridhisha, timu ya taifa ya voliboli upande wa wanawake ya Malkia Strikers ililakiwa kwa nyimbo na densi kufuatia ushindi wake wa ligi ya dunia ya voliboli kitengo cha tatu. Kutokana na ushindi huo, Kenya ilipanda ngazi hadi kitengo cha pili. Ilikuwa ni safari ndefu iliyokamilika pale Malkia Strikers ilipotoa ushindi dhidi ya wenyeji Australia kinyume na matarajio ya wengi.
It was tough, mashida mingi, maugonjwa, lakini at long last we made it.
That point when we beat Australia at home in the semi-finals, even though we were not sure we were going to win against Peru, but we just decided, like mbaya mbaya, we can win, and we were like, nothing is impossible, because at the end of the day, we never expected to qualify for the final round. So when we qualified and when we saw ourselves in Australia, we were like, we can do this.
Kulingana na mkufunzi David Lung'aho, wachezaji walijizatiti sana licha ya changamoto zilizowakumba katika safari hiyo.
I'll sum it as more excitement, and I believe if the team goes to the World Cup, we'll go knowing that we can beat those teams. And I can assure you, if we go to the World Cup, we'll not be going there for purpose of participating. We'll be going to make it to the next phase. And I think we are more serious when we make it to the second phase. If we make it to the second phase, then again, I repeat, we'll be going for it.
Huku mgogoro ukiendelea kutokota kati ya shirikisho la voliboli na wachezaji kuhusiana ni nani atashiriki mashindano ya dunia na yale ya All African Games, la muhimu ni kuangazia safari ndefu ambayo Malkia Strikers wamesafiri kufikia walipo kwa sasa. Iwapo timu hii itashiriki mashindano ya kombe la dunia, basi zimesalia siku chache tu za kufanya mazoezi, huku mashindano hayo nchini Japan yaking'oa nanga tarehe 22 hadi tarehe 4 mwezi Septemba. Lin Wachira, KTN.